Hello everyone, naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. Karibu kwenye darasa letu la leo, we learn and grow together. Leo nimekuja na it's a challenge kwa mtu yeyote anayetaka kujifunza key zote. Challenge hii tutakuwa tukifanya 1, 4 and 5. Hizi kodi tatu za kwenye kila key, tunafanya key zote 12. Kwa hiyo at the end of this challenge utakuwa tayari una uwezo wa kufanya major chords zote za key zote, lakini utakuwa unaweza tayari kufanya inversion zake. Yaani unafanya chords na inversion zake kwa 1, 4 and 5. Kwa mfano tutaanzia kwenye key ya C. Kwenye key ya C, C ni 1, F ni 4, G ni 5. Tunafanya hivyo kwa key zote, ila tunafanya kwa inversions. Let's get started. 1, 4, 5. Tempo yangu nimeweka 80. Tunarudi tena kwenye 1. Tunakwenda kwenye C sharp. 4 ambayo ni F sharp na inversion zake, A flat, tunarudi tena kwenye 1, tunakwenda kwenye key ya D 1, 4 ambayo ni G, tunaenda kwenye 5 ambayo ni A, tunarudi kwenye 1, tunakwenda E flat 1, 4 ambayo ni A flat, 5 ambayo ni B flat, tunarudi kwenye 1, tunakwenda kwenye E ambayo ni E ni 1, A ni 4, B ni 5, tunarudi tena kwenye 1, tunakwenda kwenye F 1, B flat ambayo ni 4, C ambayo ni 5, tunarudi kwenye 1, tunakwenda F sharp 1, B ni 4, C sharp ni 5, tunarudi kwenye 1 F sharp, tunakwenda kwenye G, hii inakuwa ndio 1, tunaenda kwenye 4 ambayo ni C, tunakwenda kwenye 5 ambayo ni D, tunarudi kwenye 1 ambayo ni G, tunakwenda A flat ambayo A flat yenyewe ndio inakuwa 1, unakwenda C sharp ambayo itakuwa ni 4 yake, E flat ambayo ni 5, tunarudi kwenye 1 ambayo ni A flat. It's too challenging somehow. Tunaenda kwenye A ambayo A ni 1, D ni 4, E ni tano, unarudi kwenye moja, tunakwenda B flat, B flat moja. Sorry. It's too challenging. E flat ni nne, unakwenda kwenye F ambayo ni tano. It's beautiful. Alafu unarudi kwenye moja ambayo ni B flat, unakwenda kwenye B, B ni moja, E ni nne, unakwenda kwenye tano ambayo ni F sharp, unarudi kwenye moja, unabaki kwenye C tena. So hapo unakuwa umefanya 1, 4 and 5 na inversion zake zote. So hebu jichallenge kwa hii, kama wewe ni beginner au intermediate au mtu yote anataka kujifunza key zote. Have a nice challenge, bro.